Ni bora nimekuona. Nisikilize vizuri we Mpuma. Unatambua fika kwamba mimi Shida nampenda sana na nina matarajio ya kumuoa awe mke wangu wa maisha.
Hivi hata bila salamu unakuja kuniambia mimi maneno ya kifezuri? Huoni hata heshima yangu? Una akili timamu kweli wewe?
Shida.
Ndio nimefurahi.
Una enjoy au sio?
Napenda.
Kweli.
Hivi dada, mapenzi yana nini? Mbona mimi sielewi?
Mdogo wangu, yaani wakati huu sio kufikiria mapenzi, wakati huu inabidi ufikirie kwamba nasoma, nafanyaje. Yaani wewe muda wote uwe na daftari tu, kwa sababu ukianza kufikiria saizi mapenzi yatakuumiza.
Ila Mpuma. Dada, Mpuma mimi sielewi kabisa. Ana nini kwani?
Mimi nahisi maneno anayozungumza kaka yuko sahihi, si unanielewa? Saizi pambana na masomo tu basi, acha kuwaza mapenzi. Mapenzi yatakuumiza mdogo wangu. Kwa wakati huu sio wakati wa kufikiria mapenzi, ni wakati wa kufikiria kwamba unasoma unafanyaje. Angalia kwanza kaka anavyokuhangaikia ada ili usome. Kwa hiyo kijua bado unaendelea na kufikiria na mambo hayo tena, sidhani kama atakuelewa.
Nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo, angalau tushauriane baadhi ya mambo. Unaona? Tamani yangu tufanye kazi, tamani yangu tujitume, haswa kwenye kampuni. Tunafanyaje ili tupate tenda za kutosha na maisha yetu yaendelee kusonga mbele?
Uko sahihi kaka, tena uko sahihi sana. Mwenyewe pia leo nimefarijika sana kuniita hapa tuje tuzungumzie hii kitu. Mimi naamini kaka, mafanikio hayaji hivi hivi. Mafanikio yanakuja kwa njia ya kujituma, kupambana. Na mimi tutafikia malengo.
Mambo.
Ah, salama.
Wema.
Ndio, popo.
Karibu sana.
Asante.
Se. Wema.
Tulia tu.
Binti Wema. Kwa ina maana hujaelewa jambo lolote alilozungumza kakako John?
Mimi sijaelewa, ndio maana nimekuja kukuuliza wewe. Nilikuwa nimeelewa, si kuja kuuliza. Sielewa kabisa.
Mimi nataka jibu moja kutoka kwako wewe. Je, upo tayari kuwa na mimi au la hasha?
Niko tayari kwa sababu kaka ndo kazungumza. Mimi niko tayari kuwa na wewe.
Well, hilo ndicho nilichokuwa natarajia kutoka kwako wewe. Safi sana.
Leo nitatimiza malengo yangu yote.
Niko wapi? Eh?
Tulia, yaani utulie kabisa.
Naomba uniondoe ndani.
Nimekwambia utulie, chochote unachotaka utapata. Tulia, nakuja.
Ya, naomba niondoe ndani.
Tulia kwanza, tulia, hebu punguza hiyo jazba, relax. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuokoa. Sasa naomba kusanya kila kilago chako tuondoke haraka haraka.
Sasa mko bwana nini sasa, mbona unachelewa? Sasa tunavyozidi kuchelewa.
Mimi sitambui na sielewi kwamba nani aliyeniteka.
Nyanja, hebu niweke wazi, ilikuwaje mpaka wewe ukatekwa na ni nani haswa aliyefanya hili jambo hili mpaka ukafikia hatua hiyo?
Yawezekana ni shida.
Nyanja, unajua kama hujajua tatizo, kiini cha tatizo kitakusumbua milele. Lazima
Nikolaus, nakuona kwenye nafanyia matukio fulani na leo nakuona. Ina maana nao kwenye tukio linahusika, si ndio?
Kio.
mbona sielewi
Nakwambia si ndio?
unafanya nini? Tulia basi Nyanja. Nyanja, unabidi ujue kiini cha tatizo, lakini unapokuja hivi kwa jazba, unavyomkunja mwenzio, ufanye kitu, it is nonsense.
Shida ni nini?
Shida mimi nikuulize wewe, mimi naona tu natembea huko na brother hapa kwa sababu ni ndugu yangu nakufahamu, nimesogea hapa, nashangaa za kunikuita. Sielewi A wala B.
Wewe ushaondoka. Tena kwenye kampuni yetu. Ushaondoka. Ni mwezi sasa. Afu leo hii nafanywa tukio la ajabu. Labda nije nyumbani. Afu nakuta tena wewe tena.
Nyanja, swala la kusema umetekwa na nani, nimekuambia liache kwa sasa hivi, twende ukapumzike kwanza, urelax, alafu baadaye ndio utajua kwa utaratibu. Kujua tatizo ni jambo lengine na kulitatua tatizo ni jambo lengine, ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe unataka kulijua tatizo kwa njia ya ugumu kama hivi, kwa njia ya hasira, ubabe. Kaka, Hauwezi kufika pale utapokuwa unapahitaji kama endapo utakuwa mbishi na mkaidi. Na siku zote mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi.
Sawa. Huyu nimemfukuza kazi hata mwezi hujapita. Inawezekana ndio yeye alioniteka.
Relax, relax. Mimi kutoka kwenye kampuni sio kwamba ninakuwa hatia. Mimi kutoka kwenye kampuni sio kwamba nazuiliwa kutembea sehemu yoyote. Mimi nimekuja hapa kula maisha. Mimi kutoka kwenye kampuni sio kwamba ndio chanzo cha mimi kufa, kufilisika au kushindwa kupata chochote ninachotaka kuhitaji. Sawa? Nimekuja hapa kula maisha, nimekaa hapo naona unapitisha. Kwa hiyo nimekosea mimi kuja kukusalimia ndugu yangu?
Au unayaona?
Sasa mimi kuja kunisalimia na mimi nimetoka kwenye tukio la ajabu.
Mimi sijui ama mambo ya matukio sifahamu ndugu yangu.
Nyanja, siku zote hasira hasara. Sasa kama utakuwa wewe ni mtu ambaye kupayuka tu kupayuka tu kutaka kuwa hutaki kumpa mtu nafasi ajieleze.
Tatizo rafiki yangu, nimefanya vitu vya ajabu sana. Elewa jinsi ninavyopitia. Mimi kutekwa, mimi natekwa, natekwaje? Na huyu ni mmoja adui kwa sababu nimemfukuza kazi.
Nyanja, ndio maana nimekuambia hivi, kama hujajua kiini cha tatizo kitakusumbua. Sio mwelewa, kuwa mwelewa basi.
Hebu samahani. Nimemfukuza kazi. Okay. Anakuja tena sehemu ambayo nakuwa mimi.
Nimekwambia relax, tutafute kujua nini chanzo cha tatizo, lakini kama hivi hautoweza kujua. Inawezekana kweli anahusika katika hilo jambo, lakini sasa wewe unaenda kwa tempa, unaenda kwa hasira, unakuwa ni mtu ambaye yani wa kuvuruga majambo. Tumie njia ya akili, tutumie njia ya utaratibu ya busara, tutaelewa nini tatizo.
Basi.
Hebu vaa viatu vyako tuondoke bwana.
Okay, bye.
Unaleta mazingizomo bwana, ndio nini sasa hivi? Viatu vyako umejaa ubishi. Miaka yote nikwambia mimi wewe baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa mno. Na ndio maana mimi niko hapa yote sitaki kuona kwamba upotee ndugu yangu. Beba bwana vitu vyako. Ondoka.
Unazungumza kuhusiana na baba yangu?
Naam.
Hapo ndipo uliponifurahisha.